Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Pacha wa kiume waliotenganishwa Septemba 23 mwaka 2018, Gracious Mkono na Precious Mkono, wamepata auheni baada ya benki ya UBA kuwakabidhi nyumba walioahidiwa, huku mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo akieleza sababu za ujenzi kuchelewa. Nyumba hiyo iliyojengwa Mzenga ipo karibu na huduma muhimu ikiwemo shule, barabara, hospitali, umeme, maji, barabara na imechukua siku 28 kukamilika. Pacha hao waliozaliwa Kisarawe mkoani Pwani Julai 12 na kufanyiwa upasuaji Septemba 23 mwaka 2018 wamekabidhiwa nyumba hiyo leo Septemba 24 mwaka 2019 na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Akizungumza wakati wa kukabidhi nyumba hiyo, Mwegelo amesema haikuwa rahisi kukamilisha ujenzi huo kutokana na migogoro iliyokuwepo katika familia hiyo.
Lakini nimshukuru afisa ustawi wa jamii wa wilaya yetu ya Kisarawe. Tuliweza kukaa vikao na wazee wao wa kimila, tukashauriana na tukajenga hoja, na mwisho wa siku wakaridhia. Sisi kumleta Esther hapa Mzenga hatujamleta sisi wenyewe, familia na koo yake imeridhia, na vikao vilifanyika na muktasari upo kama kumbukumbu kwamba Esther basi ni sawa aende Mzenga ili awe karibu na huduma za muhimu za msingi za kijamii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kushukuru familia ya Esther kukubali haya maono mazuri ya serikali yake ya wilaya ya Kisarawe. Lakini pia napenda sana nitumie fursa hii. Unajua mara nyingi tunawasahau sana hao mafundi. Kweli si kweli? Kuwashukuru. Mimi nimshukuru sana fundi. Fundi wangu naomba wakuone hapa vizuri. Uje hapa mbele. Afisa, tumpige makofi. Huyu fundi tulikuwa, maana unajua mpaka ujenzi ufanyike jamani, si ile mambo. Mtabishana nyumba jengwe wapi? Kiwanja kinunuliwe wapi? Alafu mtaanza kubishana nani ajenge hiyo nyumba? Yaani sio mchezo. Sasa mwisho wa siku tukakubaliana, na nashukuru UBA Bank walikuwa na mkandarasi wao, lakini mimi nikasema naomba tutumie wakandarasi wa kwetu wenyewe hapa Kisarawe ili na wao wapate hizi fursa, wakaridhia. Na huyu fundi.
Mkurugenzi mkuu wa United Bank for Africa UBA Asnam Isiaka amesema licha ya kukabidhi nyumba hiyo, UBA iliahidi kuhakikisha watoto hao wanapatiwa bima ya afya ya miaka 10 pamoja na kuwafungulia akaunti yenye akiba ya shilingi milioni 2 ambayo tayari imefunguliwa.
That they are afraid that if these twins should be left to go back to where they come from, that the condition is not conducive and their survival in that environment cannot be guaranteed. To us in UBA, first, we believe in the fact that the Muhimbili Hospital have done a beautiful job by performing that historic event of separating them successfully. Therefore, there is need for us as corporate citizens to see how we can support that initiative by providing a very good living accommodation for the twins and the parents.
Madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Zaitun Bokhari na Petronila Ngiloi wamemzungumzia kufurahishwa na maendeleo ya watoto hao.
Ungana pia pati ya ini. Kwa hiyo viungo vingine ndani ya mwili vilikuwa viko tofauti. Kwa hiyo pati complex kubwa au pati kubwa ambayo ilikuwa kidogo ya hatari ni ile pati ya ini walioungana. Lakini kwa umahiri kabisa wa madaktari bingwa wa upasuaji watoto Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tukishirikiana na huyo mgeni wetu kama alivyoeleza, kwa hiyo tukaweza ku separate hawa watoto na ile sehemu ya ini Tukaweza kuiseparate, kila mmoja akabaki na ini lake na kitovu, manake waliungana sehemu ya kitovu. Kwa hiyo mmoja alipata kitovu, mwingine akawa hana pati ya kitovu, lakini kutokana na utaalamu tuliojifunza tuliweza kuwatengenezea sehemu ya kitovu. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi tulivyoweza kuwatenganisha.
Mama wa pacha hao ameshukuru kwa msaada huo, huku mjomba wake akiomba wajengewe uzio.
Mazingira ya huku tunavyoona sasa hivi, ikifika kwenye saa 2 usiku inakuwa ni msitu kweli. Sasa tungeomba kutusaidie angalau hawa watoto nyumba yao wapatie uzio, ili wakijifungia ndani na uzio upo itakuwa vizuri. Maanake sisi wanaume ni watu wa kutembea, sio rahisi kila siku tuwepo. Inawezekana akabaki mama yake na watoto.
Yaani ninawashukuru sana, Mungu awazidishie na aendelee kuwalinda. Asanteni sana UBA Benki. Pia ningependa kumshukuru mkuu wangu wa wilaya kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mtu akiwaza kwa mawazo yake hawezi kufikiria, japo ni Mungu aliyemsaidia mpaka hii nyumba kumjengea. Asanteni sana. Ningependa kumkaribisha babangu naye atambulishe, aongee kidogo aliyokuwa nayo.
Mbali na kukamilishwa kwa ujenzi huo, balozi wa visiwa vya Shelisheli nchini Tanzania Mary Von Pool, ambaye awali alitoa msaada wa kiwanja ilipojengwa nyumba hiyo, ameahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kununua kitanda, godoro na vifaa vya muhimu kwa watoto pamoja na kujenga uzio kuzunguka nyumba hiyo. Awali Februari 9 mwaka 2019, Mwananchi ilifanya ziara kuona hali ya watoto hao wanaoishi katika kitongoji cha Kigogo kilichopo kijiji cha Kimara Misale, wilaya ya Kisarawe, ikiwa ni umbali wa kilomita 35 kutoka Ruvu Vigwaza, barabara ya Morogoro, na kuwakuta wakiwa bado hawajakamilishiwa ahadi hiyo. Subscribe MCL Digital.